Karibu kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Anaitwa Obrey Chirwa, aipeleka Yanga FIFA kisa pesa yake. Kwa nini? Chirwa anasema wakati anaondoka Yanga na kujiunga na timu ya Nogoom FC ya Misri, aliwaandikia barua uongozi wa timu hiyo kuomba fedha zake kuongeza mkataba akiwa ndani ya mkataba. Niliandika barua kwa uongozi wa Yanga kuomba wanilipe fedha zangu ikiwemo mshahara na ile ambayo hawakunimalizia wakati nasaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia timu hii hapo hivi. Lakini mpaka sasa nimerudi hapa nchini nacheza Azam, hakuna chochote ambacho nimepata, alisema Chirwa. Baada ya kuona nashindwa kupata pesa zangu zote kama tulivyokubaliana, niliamua kufuata kanuni ambavyo zinaeleza kwa kwenda katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF na kueleza hili nikiwa na barua mkononi niliyowatumia Yanga na zaidi ya mwaka bila majibu yoyote. TFF waliniita na kunisikiliza kwa siku tofauti, lakini napo sikupata majibu juu ya malipo ya fedha zangu. Wao wakanipatia barua ya kwenda FIFA kuwaeleza hili na wamelifanyia kazi kutokana na vielelezo ambavyo ninavyo kutoka TFF na Yanga wamenipatia barua, alisema Chirwa. FIFA baada ya kusikiliza malalamiko yangu wamenipatia barua ambayo inaonesha natakiwa kuipeleka Yanga na wao watoe majibu fedha yangu wananipatia lini na watanilipa kwa namna gani mpaka yote imalizike. Lakini alisema huyo Chirwa ambaye aligoma, alisema Chirwa ambaye aligoma kutaja kiasi cha fedha ambacho anawadai. Leo asubuhi nimeichukua barua hiyo na kuipeleka katika ofisi za Yanga zilizopo Jangwani, na baada ya muda mfupi nategemea kupata majibu kutoka FIFA nitalipwa lini na kwa njia ipi, kwani wao ndio wana jukumu la kusimamia hili kwa hapa nilipofikia, aliongeza Chirwa. Hayo ndiyo ambayo yametokea kutoka kwake Obrey Chirwa kuipeleka Yanga FIFA kisa kudai pesa zake.